Jambo watoto wa Itombwe, na mimi nasema pole sana, pole sana kwa wale ambao munaishi hali ya vita, munakimbia, muko porini, muko na watoto porini, muko na mama zetu porini. Naendelea kusema pole sana, na ijapokuwa hiyo tuko tunaomba Mungu na waza hali itakuwa mzuri, kwa sababu mwe muko bainosa hii mambo inapita, mambo ya uongozi mubaya, nchi inaenda fasi pabaya, ndio maana mwe munaishi mwa ile maisha, lakini nadhani kama siku za usoni mutaishi katika amani. Na mi naenda kujibu audio ambayo ndugu alinitumia, ndugu député honoraire Makyambe Mishembe alinitumia audio, ilipita kwa mitandao, anasema kama mimi mwami wa Bashimukinji ya kwanza, mimi mina soutenir rébellion ya Twirwaneho, mina soutenir balkanisation, mina soutenir bya mingi aliongea ndani. Anasema mimi niliuzisha mabulongo, nilipana bulongo kwa Banyarwanda, nilifanya kila kitu, aliongea mule ndani, nadhani mulisikia. Na hii message niko naituma juu babondo bote baisikie, kwa sababu alitumia babondo bote baisikie. Mimi ni mwami wake, mimi ni mwami wa Bashimukinji ya kwanza, mimi ni shefu Kisale wa Bashimukinji ya kwanza. Na mi napenda niambie ndugu honorable ya kwamba hii vita ambayo iko kwa sasa haiko vita ya Wabembe. Hii message muiretenir. Hii vita haiko vita ya shie Babembe, tuchukue kama ni vita yetu. Na hii vita haifate Wabembe, aseme inakuya kumaliza Wabembe. Hapana. Hii vita inafata uongozi mubaya ya regime ya Kinshasa. Awafate Wabembe, awafate Wafulero, awafate Wanyindu, awafate Bavira, awafate Bashi. Inafata uongozi ya Kinshasa. Raia haina hata tatizo moja kwa hii vita. Ndio maana musisumbue watoto wetu, musisumbue mama zetu, musisumbue wadogo zetu, muwapatie masilaha waende kupigana muvita ambayo hawajui. Mimi kama mwami wenu mina washauria na mina sema muache wazazi wetu kimya na mutie masilaha chini, mutie masilaha chini, musiende tia vita kwenye population inakaa, kwenye mama zetu wanakaa, njo munabeba sa masilaha. Armée révolutionnaire haikuye juu ya kuua population, haikuje juu ya kuua population, kumaliza population, inakuja njo kuchunga population mzuri. Nafasi zote walipo population haina shida. Najua hii message yangu itapita mubaya mumasikio ya batu bengine, itapita mubaya, lakini hii nawaambia musiende musumbue watoto wetu, musumbue mama zetu, wadogo zetu. Hii armée révolutionnaire inakuya kuchunga raia na mali yake, haikuje kuua population, notama Wabembe, Wafulero, Wanyindu, haikuje kuwaua. Tukae fasi moja, tuangalie gisi ya kuleta amani kwetu. Ubaguzi haitatubeba fasi. Ile inchi iko pale, ile Fizi Itombwe ni inchi ya Wabembe, ni inchi ya Wanyamulenge, ni inchi ya Wanyindu, ni inchi, haiko inchi ya kusema kama ni inchi ya Wabembe tu, ni inchi ya shie bote. Mungu alitupatia ile inchi tuishi kwa amani, ni inchi yetu shie bote, na hakuna mtu atatoa mwengine mwa ile inchi. Nilishangaa sana kusikia honorable anatuma message ku communauté yote mzima kusema kama mimi na soutenir balkanisation, mimi na soutenir Wanyarwanda, mimi na soutenir nini. Nilishangaa sana mu watu ambao walitumika na Wanyarwanda, si ni yeye ndio wa kwanza kutumika na Wanyarwanda? Yeye alikuwa administrateur de territoire, alikuwa administrateur de territoire wakati ya RCD. Yeye alikuwa député national wakati ya RCD. Yeye alikuwa ambassadeur Burundi. Angefikia ile nafasi zote, alifika namuna gani? Kisha leo ananishutumu mimi, aniambie poste moja tu niko nayo, poste moja aniambie nayo yenye mimi niko nayo kule kwenye anaongea jo anishutumu mimi kama mimi sasa njo mimi nakuwa sasa mimi njo mimi nakuwa sasa Munyarwanda kumshinda. Hii message niko naituma kubabondo baisikilize mzuri, kwa sababu walishanichafua sana na mie mimi naassume, ndio niko M23, niko AFC, niko Twirwaneho, sawa, mimi nakubali, lakini napaswa ni sauver population yangu mimi kama mwami wenyu. Najua ba mingi batanitukana sawa, lakini mimi nabambia wa vijana, hacheni kupiganisha AFC M23 Twirwaneho, mujiunge tusauve population yetu, tuikale kwa amani gisi tunaishi. Lakini mkitegemea haseme solution itatoka Kinshasa, itatoka wapi? Mimi nawaambia ni bongo, na mimi naassume. Nadhani kama hii message itafikia honorable ule mwenye alinitumia ile message, na itafikia wabondo waisikilize. Mimi siwezi acha wa mama zangu waloko zangu waende waikale mupori, siwezi kubali ile. Na mimi nawaomba murudie, kila watu barudie mu mingine yao. Twirwaneho haiko pale juu ya kuua Wabembe, juu ya kuua Wanyindu, juu ya kuua Wafulero. Wenye wako wanaongea hivyo wanawadanganya kwa sababu ya maintérêts zao. Kila watu warudie mumingini yao, watakaa kwa amani, hakuna hata tatizo moja mtapata. Asante sana, Mungu awabariki.